Na mtazamaji, ni Mr. and Mrs. Dickson Abdalla Yusuf ambao leo wamefunga pingu za maisha. Tarehe 31 leo wameimaliza kwa kishindo cha pekee kabisa. Wao bwana wamemaliza kwa kuachana kabisa na ukapera. Leo wameandika historia ya maisha, na kama unavyoona tayari sasa ni Mr. and Mrs. wakiwa na nyuso za furaha kabisa. Ndoa hii imefungwa hapa katika kanisa hili la KRC Kinondoni Revival Church, na hapa ni naye bibi harusi pamoja na bwana harusi. Twenda tusikie wanaizungumzaje siku hii ya pekee sana na ya furaha kwao. Bibi harusi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana, utukufu kwa Mungu.
Amina, umependeza.
Asante.
Tunaomba tuambie dada Ana, unaizungumzaje hii siku ya pekee kabisa kwako?
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya rafiki yangu mpenzi na mume wangu Dickson Abdalla Yusuf na Kikolo. Yeah.
Ni mambo mengi ambayo yamefundishwa na msajili wa ndoa wa siku hii ya leo. Tuambie Ana, umetoka na lipi ambalo utasema utaenda kumwambia mume wako, nimetoka na kitu hiki pale na nitahakikisha ninaenda kukifanyia kazi?
Okay. Kwa kweli katika ndoa yetu leo tumejifunza kumtanguliza Mungu kwanza katika ndoa yetu, kisha sisi kupendana kila siku. Yeah.
Ni jambo gani ambalo unamwahidi mume wako kipenzi hapa ambaye mmekwenda mmeanza maisha mapya ya ndoa sasa hivi? Ninajua kuna changamoto nyingi za ndoa ambazo zinazungumzwa siku za leo, lakini wewe kama mwanamke unamhakikishiaje mume wako mpenzi Dickson leo kwamba utahakikisha wewe utakwenda kuwa mke bora na sio yule mwanamke ambaye anasemekana kwamba ni mwanamke mpumbavu ambaye anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe?
Okay. Ninamwahidi mume wangu Dickson kwamba mimi nitakuwa mwanamke wa Mithali 31. Yeah.
Amen. Tuambie, kuna mtu anatamani Ana sasa hivi pengine anatamani na yeye kufikia hatua hii ambayo umeifikia. Wewe ulipitia hatua zipi ambazo mpaka ukampata kijana huyu handsome ambaye amesimama pembeni yako? Ni jambo gani ambalo pengine ni hatua gani ambazo ulizichukua wewe kama binti, lakini pia unaweza ukatuambia ni sifa gani ambazo ulikuwa umezitamani hapo awali awe nazo mume wako ambaye angekuja kukuoa, na pengine utuambie hizo sifa anazo au pengine ulisema basi hili ni kusudi la Mungu, kwa hiyo acha niende nazo.
Kwa kweli ili kufikia malengo kama haya, yani kuwa na ndoa ni kuomba zaidi na pia ukiwa na vigezo. Naweza kusema Mungu amenipatia bonus. Dickson ana vitu vingi sana. Kwa hiyo I can call him bonus.
Amen.
Yeah, he is my bonus.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni bibi harusi, lakini tusikie na bwana harusi pia na yeye anazungumziaje siku hii ya pekee sana na ya baraka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi, hongera sana.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Unajisikiaje kusimama pembeni ya huyo mrembo?
I'm so excited.
Amen.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni jambo lipi la pekee sana ambalo hutalisahau kwa siku hii ya leo ya pekee kabisa kwako?
Kwa maana tu nilisikia kama nguvu ya upendo inatetemeka hivi inashuka kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Hilo tu ndo sitosahau kwenye hili.
Hongera sana.
Asante sana.
Msajili wa ndoa amezungumza bwana, kuna vitu ambavyo ni changamoto ambazo zinasababisha migongano kwenye ndoa. Wewe umechukua lipi na tuambie ni lipi ambalo utasimama nalo kuhakikisha unalitendea kazi kwa huyo mrembo ambaye amesimama mbele yako?
Asante ndugu mtangazaji, vitu ni vingi, lakini katika vitu vyote Yesu anapokaa pembeni hapo ata rectify everything. Kwa hiyo kitu chochote siwezi kuvitaja vingi, viko vingi, lakini Yesu atasimama kama mwamba imara na msaada wetu.
Amen.
Amen.
Vijana ambao wanakutazama sasa hivi, una neno lipi ambalo unawaambia kama la kuwatia moyo wale ambao wanatamani kufikia hatua hii ambao umeifikia wewe leo?
Biblia katika kitabu cha Habakuki 2:3 inasema, kwa maana njozi hii ni kwa wakati, usiikimbilie, haitachelewa, itakaposubiri ingojee. Tulia kwa Bwana, mambo yatakuja, mambo mazuri yanakuja ndani ya Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba nisikie neno ambalo unamwahidi mke wako kipenzi ambaye umeanza leo maisha ya ndoa. Unajua Pale umekula kiapo cha maisha, kuna vitu vingi ambavyo umevizungumza, wengine wanavizungumza tu yani ile kawaida, lakini wewe ni jambo gani ambalo unamwahidi mke wako kipenzi kwamba utaenda kulifanyia kazi na kuhakikisha kweli unayatendea kazi yale ambayo umeyatamka?
Kwanza ni upendo mkubwa, lakini pia ulinzi kama baba. Alafu ataenda kuishi maisha ambayo hajawahi kuishi kwa baba yake tangu azaliwe. Ataishi maisha mazuri sana hajawahi kuyaona tangu azaliwe.
Kweli.
Amen.
Hongera sana.
Asante sana.
Niwatakie kila laheri kwenye maisha yenu mapya na safari ya ndoa ambayo mmeanza leo.
Asante sana, asante sana. Barikiwa.
Barikiwe sana.
Barikiwa sana. Shukrani sana.
Amen.
Amen.
Na mtazamaji wa NY TV, tunamshukuru Mungu pia ndoa hii imefungwa hapa, lakini pia tunao wazazi wa bibi harusi, tunaye baba hapa, lakini pia tunaye mama. Kuna jambo la pekee pia ambalo limefanyika katika kanisa letu la KRC ambapo baba yake na Ana leo amempokea Bwana Yesu kwa maana ya kukata shauri na kuanza maisha mapya leo. Leo ni siku ya pekee kwao kwa maisha ya binti yao ambao leo wamemwozesha binti yao ambaye ni binti wa kwanza katika familia yao. Lakini pia twende kusikia kutoka kwa baba yake analizungumziaje jambo hili la baraka sana kwa binti yake kumpata mume. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nianze kwa kupongeza kwa maamuzi mazuri sana na ya kipekee ambayo umeyafanya leo.
Asante, nashukuru.
Amen. Tunaomba baba utuambie jambo hili la baraka ambalo sana limefanyika hapa la binti yako kumpata kijana au mume, unalizungumziaje kama baba?
Kama baba naweza kusema jambo hili sana sana ni kumtegemea Mungu, na wakati wa Mungu ukifika basi halina budi kutokea, na ni kwamba kubwa kwamba yule mtu awe anaishi katika maisha gani. Tunamwona Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, lakini Musa hakuingia nchi ya ahadi kwa sababu kuna mahali aliteleza kidogo. Kwa hiyo Mungu alimwambia hutaingia wewe, utaiona nchi ya ahadi kwa mbali tu. Kwa hiyo kila kitu kina utaratibu wake na principles zake. Kama utaishi katika kumpendeza Mungu na nini, basi hili ni lazima lije, kwa sababu hizi ni ahadi zake. Yeye mwenyewe ametuahidi, amesema kwamba utaachana na baba yako na mama yako na utafuatana na mke wako nanyi mtakuwa mwili mmoja, au utaachana na baba yako na mama yako na utafuatana na mume wako na mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mungu, na Mungu amesema katika maandiko yake kwamba mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita hata siku moja, mpaka litimie kama lilivyonenwa na manabii au lilivyoandikwa.
Amen.
Asante.
Hebu tuambie baba, kuna kitu gani ambacho kimekuvutia sana au kimekushawishi leo kuamua kufanya maamuzi haya ambayo ni maamuzi makubwa sana? Pengine hukuwahi kufanya maamuzi kwa siku hizo zote, ukaamua leo kufanya leo kwa siku hii ya pekee kwa binti yako ambaye amefunga pingu za maisha leo, na leo wewe ukaandika historia ya kipekee kwako kwa kuamua kumpokea Bwana Yesu.
Unajua hivi vitu mtu huwa haamui. Hata ukitaka kumwangalia Sauli, Sauli alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu wa Mungu. Lakini siku ya Mungu ilipofika, Sauli alipokuwa anakwenda kufanya mambo yake, Sauli akasikia sauti ya Mungu, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na kutoka hapo Sauli aligeuka. Kwa hiyo vitu si kwamba mtu unafanya maamuzi, isipokuwa Mungu mwenyewe akiamua, kwa sababu na yeye anasema anawajua walio wake toka tumboni mwa mama zao.
Amen.
Amen.
Hongera sana baba.
Asante.
Naomba nisikie sauti ya mama naye pia akizungumzia pia jambo hili la baraka sana kwa binti yake. Mama, Bwana asifiwe.
Amina mwanangu.
Hongereni sana kwa jambo hili la baraka.
Amina, tunashukuru Mungu kwamba ametusaidia, ametuwezesha, hatimaye jambo letu limefanikiwa.
Kama mama, binti yako alipokujia kwa mara ya kwanza akakwambia nimempata, swali la kwanza kwake lilikuwa nini?
Okay, ni aliponiambia kwamba nimepata mtu, kwa sababu nilikuwa na maombi na pia tulikuwa tunaomba kama wanawake, kwa niliamini kwamba Bwana amejibu maombi.
Amen.
Amen.
Hukumuuliza kwamba ni kijana wa namna gani?
Okay, Dickson namjua kwa muda mrefu kwa sababu amekuwa kanisani kama kijana, kama mtumishi, kwa hiyo sikuwa na mashaka naye.
Amen.
Tunaomba tusikie unazungumzia, unawaahidi, unawaambia nini watoto wako? Tayari umempata kijana, ulikuwa na binti, sasa umempata kijana Dickson. Unamwahidi nini Dickson ambaye umempokea kwenye familia yenu? Lakini pia watakie neno la baraka kwa wao wote wanapokwenda kuanza maisha ya ndoa.
Amina, nashukuru Mungu kwamba sasa watoto wangu wa kiume wawili wameongezeka, nilikuwa na mmoja, kwa nimempata mtoto mwingine wa pili, na pia nawatamkia kwamba Mungu akawazidishe, Mungu akawaongeze, akapanue mipaka yao na hatimaye wafanyike kuwa bora na wafanyike kwa mfano kwenye jamii na hata kwa kanisa.
Amen. Hebu niambie mama, baba leo amempokea Bwana Yesu. Wewe umelipokeaje hili jambo na umejisikiaje?
Okay, ni kwa muda mrefu tulikuwa tukitamani kuwa na safari moja. Nilipoona Mungu amenyosha mkono kuamini kwamba leo Yesu aingie ndani ya maisha yake, kwa kweli mwili wangu ulisisimka, nijisikia kupendwa na Mungu, nijisikia kukubaliwa kwa sababu Mungu amejibu maombi yetu.
Amen.
Amen.
Hongereni sana mama.
Amen, asante.
Asante, Mungu abariki sana.
Amina, na wewe pia. Hongera kwa kazi.
Amen. Amen. Yes, mtazamaji, niko na wazazi wa bwana harusi pia. Bwana harusi Dickson Abdalla Yusuf. Hapa niko na mama. Mama, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Mashinga.
Unaizungumzaje siku hii ya pekee kwa kijana wako ambaye amekwenda kupata jiko leo?
Ninamshukuru Mungu sana, ni siku ya furaha sana kwangu, kwa kijana wangu kuweza kupata mke siku ya leo. Ni jambo jema sana. Kijana wetu ametuheshimisha sana. Ni jambo la furaha sana, ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Umempata mkwe, unamwahidi nini mkwe ambaye umempokea leo?
Mkwe ambaye nimempokea leo, ninaahidi kumpenda, kumlinda na kumtunza.
Baba, Bwana asifiwe.
Amin.
Hongereni sana.
Asante sana.
Karibu nao tuambie unazungumzaje siku hii ya furaha kwa kijana wako ambaye amempata mke?
Nazungumza kwanza, nafurahi kwa ana kujiunga katika familia yangu, na namshukuru mwanangu vile vile kwa sababu mimi nina mabinti watatu, ameniongezea binti mwingine katika familia yangu.
Wow.
Namshukuru sana mwanangu.
Hongera sana. Ni jambo gani ambalo unamtakia kijana wako ambaye amekwenda kuanza maisha ya ndoa na binti na mke wake?
Mimi namtakia heri, akakae vizuri na mwenzake ili wajenge familia yao na wao.
Nyie mmeishi kwenye ndoa kwa miaka hii yote, unafikiri ni vitu gani ambavyo vimewasaidia kuweza kuifanya ndoa yenu ikastahimili mpaka leo, ambavyo utamwambia Dickson na yeye akavizingatia ili kuhakikisha ndoa yake itasimama?
Kwenye ndoa kuna changamoto, na moja katika mambo ambayo nilimwelekeza Dickson ni hilo kwamba inapotokea changamoto basi akabiliane nayo kwa utulivu na kwa busara. Kwenye maisha lazima yatatokea changamoto.
Okay. Baba, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante.
Na wewe pia.
Amina.
Asante.